Budangu yuko, my dad is alive and well. Sahii kwanza ni mjane, bibi yake alikufa. So kama kuna mtu anataka kuapply hiyo position ya stepmother unaweza apply, lakini ukikuja hapa sahii ulete ujinga nitakukanyaga we motherfucker. Anyway, my father is alive and well. Ako angekuwa, me I'm very easy to find. If he really wanted to see me angekuwa ashaniona. Lakini sasa shida mimi maisha yangu kulingana, I am self-made. I have made myself to the person that I am today. Of course God has helped me and kindness from strangers, but mimi hakuna mtu anaweza simama leo aseme kama si yeye. Mimi mtu tu anaweza simama aseme si yeye, labda Mungu. So if my dad really wanted to see me angeniona. 'Cause me and my father we've not seen each other. Sahii tuseme hii mwaka ikiisha ni 20 years. Hapana, si 20, 18, 17 hapo. 'Cause I saw him the last time, hiyo time niki akinifukuza home.
Ugira mbathi ko giira ko.
Si ni uncle aliniletea. Nili go through Uncle Erasto, na unajua walinilipishanga 10K.
Oh, Erasto.
Alisema ati hiyo birth certificate. Wewe si uliona venye nimebembelezana hapa juzi juzi ndio nipate ID yake. Hao ni watu wenye wananitakia mazuri kweli?
Hakuna.
Yaani wanapenda tu nikiwabembeleza. Haya. Ile time yenye nilikuwa naishi Diani, there is a time I was doing so well. So nikasema hiyo time nilikuwa nimekaa kama 15 years sijairudi Ocha. Like that was the first time I went back home. Hii date yenye nimetattoo hapa. This date, unaona nimetattoo date, alafu hapa nimeandika warrior. Hiyo time ndio nilikuwa nimeanza life yangu imeanza kufall together. So nilikuwa na hiyo craving ya kutaka kujua who am I? Who are my parents? Where is home? Like ushaikuwa ile you're trying to search yourself, to find you, to understand you. So it got to a point I couldn't take it anymore. Mpaka nilikuwa najiambia walai mimi nikipata pesa nitakuja lipa hawa private investigators anichunguzie tu. Yaani ile tu kutaka kujua identity yako. So I said wacha niende kwa shosho. Hiyo time shosho bado alikuwa hajakufa na unajua sasa mimi nimegrow ya partially kwa shosho. So venye nilienda huko kwa shosho nikaenda nilikuwa na tudo nikapata mambo zenye zinahitajika kufanya mabati hapa sijui nikapata shosho. Kwetu hakunanga stima hadi saa hii. Lakini sasa siwezi eka stima juu sasa huko si kwangu, huko kuko na wenyewe. So hata watoto wangu siwezi expect ati waende huko juu wakienda huko watanitesea watoto. Nataka nitafute pesa ninunue shamba nijenge, watoto wangu wakuwe na kwao kwa mama yao mahali watakuwa wanakaa peacefully hawasumbuliwi na mtu. So venye nilienda huko ndio sasa wao watu wa home walipatanga namba yangu ya simu juu hakuna mtu alikuwa. Unajua auntie yangu aliniona akalia. By the way, Boni, unajua siku nilienda home auntie aliniona akalia. Like hakuwa anaamini ni mimi. Like tuseme hawakuwa wana expect labda ama walikuwa nadhani nilidedi. Walai, washaisema nimededi.
Eh.
Mshene ikuja huko ushago ati nimededi. Watangoja sana umbwa hao. Oh, walikuwa wanataka kunizika na parish mzima wanibaie jeneza 100,000. Venye auntie aliniona alilia, akaniambia aki tulikuwa tunasikia hadi ulidedi nini. Si unajua tu mshene wengine wanasema ati nilishikwa nikaenda jela nini nini. Okay, mi niko na swali. Mtoto wako wa 13 years akipotea nyumbani, unaweza shindwa maarifa ya kumtafuta mahali utamtafuta? Mtoto wa 13 years wewe kama mzazi anaweza kuzidi ujanja. So venye mi nilitokanga home, budangu yeye ndio alinifukuza. Lakini nasikianga alibakingi wao na stepmother wakisema mi ndo nimekataa shule nikatoro, which is a lie. 'Cause sasa wewe unaweza toroka kwenu if you're happy, if everything is working out. Anyway, story for another day venye nilifukuzwa home na mzee wangu. So venye nilienda Ocha wakapata namba yangu, alafu hiyo time niko na tupesa, naishi Diani. Nawaambia mimi mahali naishi nikifungua curtain hivi asubuhi unaona bahari na mchanga mweupe. Alafu ndio nilikuwa nishapata driving license hivi na watolea DN nawaambia mimi nafanyanga kazi port kama dereva. Never give your enemies the satisfaction for them to think you're suffering. Even when you're suffering, don't act like it. So nikaenda huko nika fake life. Sasa mwenye alipelekea budangu mshene ni kama aliongeza ngaroiko sana. Ni kama alienda akamwambia, "Hey, msichana alitajirika nini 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 nini." So mimi nimetoka Meru. Hii date ni date yenye nilishikana na anko yangu tukaenda kutafuta mahali madhangu alizikwa juu anasemanga madhangu alidedi.
Tukaenda mpaka huko kwa kina madhangu, tukapata huko ni makaburi tupu, mwenye ako huko ni step mother ya mamangu. Huo step mother wa mamangu tukimuulizia anasema yeye hajui kitu yoyote. Namuuliza mpaka kama anaweza kuwa na picha ya mamangu nini, hakuna. Mi like even if I met my mother today, nikuta labda tu ile maternal instinct kiki, even if mamangu aekwe hapa leo, I can't, siwezi mtambua sura, lakini niliambiwa mamangu anakaa type yangu venye napenda kabisa. Anyway, sasa mwenye alipelekea budangu mshene sijui alienda akamwambia nini. Mi nimetoka Meru nimerudi Diani, nimetulia hivi kama 3 days, naona strange number ina call, but of course kuna Truecaller, naona Mr. Mireti. Hey, hata kichwa yangu iniambii huyu anaweza kuwa ni mzae wangu ananipigia. Juu nashangaa anaweza kuwa ananipigia anataka nini? Juu hata nakumbuka ile time yenye nilishikangwa nikaenda Shimo la Tewa, nilimpigianga simu ile uko desperate kabisa. And you know as a daughter, the first thing that comes to your mind is your dad anytime you're going through shit. I called my dad when I was going to prison. Nikamwambia hello, akashika simu, hello hello. Nikamwambia baba, juu namuitanga baba, nikamwambia baba. Na nikaanza the moment I heard his voice as I felt safe, nikaanza kulia. Nikamwambia baba nimeshikwa. Akaniuliza umeshikiwa wapi? Nikamwambia nimeshikiwa Mombasa. Akaniuliza umeshikiwa nini? Kama umeshikwa lazima uambie mtu mwenye unatafuta msaada kwake ukweli, juu hata akikuja kukutoa ama kukuona charge sheet yako of course anaona chenye. Nikamwambia nimeshikwa na bangi. Unajua aliniambia nini? Hata hao ni wazuri wenye wamekushika. Ingekuwa mimi ningekukatakata nikuwe. Na alikuwa anapendanga sana kuniambia hiyo story ya kunikatakata. Na ni muvaite na anakuanga na hasira mbaya. So buda akanipigia, mi nikaona Mireti calling. Unajua Mireti ni wengi, hata sikudhani ni yeye. Anyway, nikashika. Venye nilishika nikasikia ni sauti yake. Hello, hello. Ananiitanga mam juu mimi nimezaliwa mamake. Ati Maito, mambo? Nikamwambia poa. Akaniambia, hata hakuniuliza uko poa, where have you been, how has been life, ama niambia hata kama nilikukosea ama ulinikosea. Angeniambia hata nilisikia ulikuwa Meru, next time ukikuja Meru usiende kama hatujaonana, ama niambia I'm very happy to hear you're okay, you're well. Yeye alinipigia tu hello hello, akaniambia mambo, nikamwambia poa. Akaniambia nilisikia ulikuwa Meru, nikamwambia yeye nilikuwa Meru. Akaniambia oh sawa. Akaniambia nilikuwa na kashida kadogo, nilikuwa nauliza kama unaweza nisaidia. That is somebody who has not seen you for the last 17 years. Ajui umekuwa ukikula wapi, ukilala wapi, ukifanya nini maisha yako. Lakini juu amesikia Mabeta alipata tu pesa, the first thing that comes to mind ni kuniomba do. So nikamwambia hiyo time unajua sasa nilikuwa nisha mforgive, nisha heal. Nikamwambia sawa, niambie kama nitaweza nitakusaidia. Ati unajua step mathangu alipass from cancer. So akaniambia matiti ya mama yako ni mgonjwa. Sasa huo step mathangu ati matiti yake ni mgonjwa. Nawaambia guys, ni venye tu sisi Kimeru, sisi wa Meru, mi sijui, lakini mimi I have grown up being taught how to respect my elders. And I am very respectful towards people who are older than me until utake kunitia kidole kwa rasa uninuse. Hapo sasa heshima naeka kando, miaka yako naeka kando, hata kama ni mangumi utakula. So venye aliniambia hivyo, at the back of my mind najiuliza, hiyo matiti yenye ni mgonjwa first and foremost inanihusu aje? Sijai nyonya hiyo matiti. Watoto wenye wamenyonya hiyo matiti ni hao watoto wako nyumbani na mzee ndio ananyonyanga hiyo matiti. Sasa hiyo matiti kama ni mgonjwa mimi inanihusu aje guys surely? Akaniambia ati mamako ni mgonjwa matiti na tulichukua loan kwa Faulu Bank. Faulu Bank nayo nimegrow nikiona huo stepmother akicheza hizo round gomeri za Faulu. Ati na wanafaa kuja kuchotwa, ati kama naweza kuwa na 60K to me nimkopeshe wapunguze loan ndio watu wa Faulu wasiwacho. Guys, hata tu assume basi nilikuwa na hiyo do. Okay, sikukuwa nayo, lakini sikusema sina juu pia siwezi taka ajue sina. Wacha tu assume tu ningekuwa na hiyo do. Wewe unaweza toa do upatie msee mwenye hajakulea. Mi nikiwa sitaki kufanya kitu huwa sibishani na mtu. Nilisemanga tu sawa na nikanyamaza. Nikaenda nikaambia mabeshte zangu, mabeshte zangu wakaniambia Mabeta, nikasikia umemtumia hata 100 naweza jam na wewe vibaya sana. Mi nikasemanga tu sawa nitatuma na sikutuma. Hebu mushare, mulike na munifollow for part 2 ya hii story. Ni mzuri, ni mrefu, minutes zimeisha hapa TikTok.